790 plus tunakipiga mpaka pale saa 6 za usiku. Tupo kwenye Chambua Game. Kwa bahati nzuri wananiita Hassan Mwana wa Ali.
Nami wananiita Fred Arocho.
Niite Katela Macy.
Number 10 Tony Kwalanda.
Ukirejelea nini namba 10?
Ah, wewe focus.
Tusaidie. Weza kuwa pia tusaidie naomba.
Baki kwa mada mzee.
Hapo hawaja pia namba 10 ni ingine huko Mathare. Sasa
Arocho, kabla tujapokea simu za wasikilizaji pia nao watoe kauli zao na Chambua Game. Siku yako ya mwisho EPL, manake tuliona Pep Guardiola ameondoka, Mo Salah ameondoka, Bernardo Silva ameondoka, John Stones ameondoka. Labda kumbukizi zako siku ya mwisho?
Jana ilikuwa ni siku nzito. Juzi nadhani, wakati mashabiki wa City walikongamana katika uwanja wao kuwaaga kocha Silva na Stone. Nilishuhudia na ilinigusa sana. Ilinigusa kwa sababu miaka 10 ambayo amekuwa pale Pep aliweza kuwapatia vikombe vyote ambavyo wamekuwa wakigombania. Na kile ambacho kilinigusa zaidi ni vile Silva alivyotajwa.
Bernardo.
Vile alivyotajwa, vile mashabiki walivyompokea, vile familia ilivyoongea, maanake familia yake iliongea, video iliwekwa kwenye uwanja, familia ikaongea kumuhusu, na yani unaona kweli huyu alikuwa ni gwiji.
Mchezaji.
Sasa napenda sana vile bara Ulaya wanaaga wachezaji wao.
Naam.
Sio kama hii tu mtu amepotea tu mara moja, lakini ile unasikia yule
Mpaka wanaandaa a match baadaye.
match announcer anasema for the very last time we are presenting our head coach.
Time.
Coach anatokea.
Pep Guardiola na familia.
Alafu alikuwa na mouthing jana Pep, ni kama alikuwa amekunywa kitu.
Kwa alitumia lugha pia pale alitumia.
Alituma kuna neno alitumia, lakini ni kama alikuwa amemeza vitu.
Na babake mzazi alikuwepo pia.
Alikuwepo pale,
na ilikuwa birthday yake ya babake mzazi.
Na silo tu tunapomalizia ile EPL na hawa naondoka Katela, mabilioni kwa Landa amesema 8 billion
ilimgusa sana.
Yes, nimeweka kwenye
Nimeona ameona 8.1.
wanachukua washindi wa ligi.
yes, winner, yes, winner anabeba
Aka 8.1, wa
Pesa za Kenya.
8.1, yes.
pili 7.6, Manchester 7.2.
Pesa za Kenya. Yes. Correct. Aston Villa 6.9.
No, mpaka ngoja timu ya mkiani naondoka na
450.
Inatoka na 450 million Kenya shillings Wolves.
hapa kwetu Gor Mahia 15.
15.
Lakini mbona disparity 15 alafu nafasi ya pili.
Alafu anaweka sijui namba, anaweka ni 3 million. Alafu 2 million.
Kwa hiyo ndio hiyo Mo Salah pia tukaona akiondoka kilikuwa ni kilio. Tuna imani mambo yatanyoka. Sawa bwana, tufungue laini za simu.
Yes.
Tupate maoni ya wasikilizaji.
Tupate maoni ya
0793.
Ndio. 047047, tuweze kuwasiliana. Utupatie pia wewe nawe maoni yako.
Watu kwenye Facebook wako wengi.
Endelea, wanasemaje kabla ya kupokea simu?
Derek Odhiambo anasema nawaona nikiwa Dandora Phase 5 in Facebook TV47. Kipngetich Ngolis, Kolis anasema APS Bomet msimu ujao itasumbua. Ni sababu mnapewa 50,000. Simon Mutuku anasema live from Kibwezi Makueni County.
Ngoja.
Edith Peace ako area. David Moriasi anasema pamoja kutoka Kajauri Nyamira nafuatilia kipindi. Ndivyo Patrick anasema ako Makueni na ni wengi sana. Pia kwenye YouTube nikipita mbio mbio tu kuna jamaa hapa anajiita Daniel Kips anasema Marakwet tuko locked. Boniface Ochieng anasema Arocho, unaona huyo refa mwenye ako side ya mwana dada huyo jamaa ndio alikuwa mwamuzi wa game. Hiyo ni maoni yake. Eric Matesi anasema viongozi, mimi kwangu kifo cha Diblo kimenistua sana.
Haya, na kuna kauli wakati tunapokea simu ulisema, lakini kwa roho chafu ati Pibo Metu kwa sababu ya 50k wanapewa. Wamezuia nyinyi kutoa hela. Halo.
Hello.
Mna patron. Halo.
Ni Bernard.
Nani mwenzetu na uko wapi?
Ni Bernard, niko hapa Muyebe.
Moya Base ya Nairobi eh?
Hapa Isili. Lazima tuilinde nchi.
Haya, karibu Banadi.
Mimi mpira yetu ya Kenya niliwacha kufuatilia kitambo.
Kwa nini?
Sasa kama ligi ni yetu na hata redio zetu za Kenya huwezi ona kama redio moja inatangaza mpira. Na ni ligi yetu, redio zote za Kenya hata moja huwezi ona.
Endelea.
Sasa hii tutamaka.
Wamekupokonya simu.
Kuna kitu kama ya Arocho, kama we, Arocho sasa wewe.
Cheki muulize mwisho ameenda uwanjani lini?
Na hapo ndo naenda.
Arocho,
Rafiki yangu.
wewe ndio umeharibu mpira yetu sasa.
Wewe umesema wewe ni mwanajeshi.
Niko hapa Airbase.
Mara ya mwisho umefika uwanjani ilikuwa lini?
Mpira ya Kenya.
kumbuka.
Sasa wewe unatulaumu sisi wanahabari na wewe mwenyewe uendi uwanjani.
Alafu ndugu yangu acha nikwambie kitu.
Arojo, hata kama sijaenda kwa uwanja mimi nawekanga radio, sijawahi sikia radio yote.
Sikiza, wacha niwasaidie. Hii kauli mashabiki wamekuwa nayo na hawajui. Sikiza baba, huwezi tu ukatangaza ligi bila kupewa
idhini.
Si ndio?
Right.
Sasa
Kuna haki miliki. Sijui kama unaelewa. Ni kama
hiyo ndio shida sasa.
Haya, asante sana, endelea kulinda nchi huko Airbase.
Endelea, endelea.
Halo.
Halo.
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
Naitwa Eric, niko Kericho.
Habari za Kericho, Eric?
Niko salama.
Ulikuwa uwanjani jana mkimaliza chui?
Mimi kwanza ni yule namba 10, namba 10 Chelsea.
We umepiga simu kuongea namba 10.
Ni mwenzako yani namba 10 amesema hivyo.
Mimi ni mfano wa Chelsea, lakini sasa wacha tuongoje next season.
Next season FC. Endelea.
Salimia Rocho na Ali.
Tuko gangari.
Salama, asante sana. Jamaa kutoka Kericho. Ameukunga tu mkono kwamba pia yeye ni
Ya sawa, asante.
Asinikumbushe, sinajua.
Namba 10. Oh, Chelsea walimaliza namba 10.
Mimi hata sina habari.
Nimeshukuru, mkuwe na usiku mwema.
Ngoja, Arocha anauliza Chelsea walimaliza.
Ngoja, Chelsea walimaliza namba 10.
Yeah.
Tafadhali si utani.
Hatuna habari sisi.
Sijui bwana.
Nimeshukuru.
Usichukue ujibu swali.
Kwalanda, namba 10 anapewa pesa ngapi?
Ndio hii hapa namba 10 anapewa 4.5. Wacha nikusomee. Ndio hii rahisi sana.
Namba 10 4 point.
Ngoja ndio hiyo. Namba 10 anapatiwa 4.5 billion Kenya shillings.
Namba 3
Namba 3 anapatiwa Manchester 7.2 billion.
tofauti ya kama bilioni 3.
Difference.
You don't have to insist.
Namba 10 nani walikuwa namba 10?
Number 10 is Chelsea, 4.5 billion Kenya shillings.
Oh. Okay.
Fulham number 11, 4 billion Kenya shillings.
Sawa.
Ameuliza tu namba
Newcastle number 3.6.
Arocha ameuliza tu namba 10.
Halo, halo.
Halo,
Karibu sana. Nani mwenzetu na uko wapi?
naitwa Kibet kutoka Bomet County.
Mbona unaongea kama namba 10 kwa Bomet?
Of course mimi ninapatia mbali.
Oh, pia namba 10. Unasemaje baba? Unachambua game unasemaje?
Nataka tu ni mwambie hii kipindi yenu iko sawa kabisa.
Aya, asante sana.
Asante sana namba 10.
Namba 10. Unaridhika na hali yako.
10.
Kila mtu hujikuna ajipata.
You accept and move on.
Chako ni chako tu.
Hata si tukiona Amorim tulikubali.
Namba 10 Maringo.
Oh, Zamaringo ni namba 10.
Namba 10 inaenda Maringo. Namba 10.
Marish.
Jamaa la Mari. Halo.
Hello.
Karibu sana bana.
Frida Rocho.
Ye baba.
Ni aje baba?
Tuko gangari.
Nataka nikupee kazi.
Kazi?
Inado.
Nataka ligi ya Kenya.
Kazi ipi?
Ati ligi ya Kenya.
Ligi ya Kenya sisi tunaipenda sana.
Ndio.
Shida ni amtuonyeshe hata kwa TV. TV ya taifa haileti hiyo mpira, nyinyi wenyewe hawaleti. Sasa mnataka tufanye namna gani?
Umesema uko wapi?
Kama Nakuru
Mechi ya mwisho umeenda kuona hapo Afra ilikuwa ni lini?
ni kitambo, unajua mechi zinakuja zinaenda,
Asante, asante.
Alafu ngoja Arocho, wacha ngoja.
Asante, asante.
Wacha ajibu swali.
Ashajibu.
Amesema, umesema? No, unajua Arocho, hatutakubali tu watu waseme tu kauli kwa kusema. Amesema kwamba hata TV ya taifa haileti mechi.
Akumbuka. Amekosea.
Inaleta mechi.
amleta hata kwa TV, amtangazi. Sasa tuta
Aya, asante sana.
Nunua aerial na decoder.
Halo.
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 Endelea baba.
Ye baba.
Nani mwenzetu na uko wapi?
Mimi naitwa Ben.
Ben uko wapi?
Mimi niko Siaya bwana. Watu wanasumbua siku hizi bwana.
Wanasumbua huko Siaya?
Huko Siaya tuko vyema. Mimi nianza kuwasikiza kitambo. Lakini mimi napenda mwenye anaitwa Lucky Riano. Alisema mimi nisha kuingia Arsenal.
Oh, alikupeleka Arsenal kipofu.
Alisha kuja tu mwenyewe.
Oh, amejiunga na wewe.
Na mimi bwana Ali Hassan mwana Ali, wewe ni mtu wa Kiswahili sana bwana, wala bin wala bwana. Bwana mkuja sia bwana. Mimi ni Ben bwana.
Siaya sehemu gani?
Uliza tu Duori msanii Pap Goro.
Sasa tulikuwa tunakuja hii mechi tukitoka Homa Bay tupitie Siaya, SDT ikaweka pingu.
Jamani.
Mkuje tu.
Una mambo.
Haya, asante sana. Jamaa amechanganya mambo mengi.
Kuna simu inaingia hapo.
Ile kwenye WhatsApp.
WhatsApp ni message wewe.
Hii ni simu anapiga.
Ni mtu ndio anapiga.
Video anaweza tuletea baadaye.
Wewe unaweza kuchukua alafu upate wewe atatupeleka SDT.
Huyu atakada.
Wewe.
Lakini mashabiki Arocho tunauliza tu maswali mazuri. Lini umekwenda uwanjani za mpira?
Mara ya mwisho. Unajua utatulaumu sisi, lakini wewe pia wakulaumiwa.
Alafu Arocho pia tuliweke wazi. Ni wadhamini wetu wako hapa pia Azam ambao wanapeperusha hii ligi. Unakumbuka tumewahi kupiga gumzo namna ya kuimarket na kuizungumzia, sio? Taratibu inakuja, si kama yani kumekuwa na mabadiliko Arocho.
Kuna tunasonga songa.
Kuna baadhi ya mechi zimekuwa pia zikionyeshwa na free to air.
Yes, imekuwa pale.
Sio?
Yes, so there is a progress. Mwache kulaumu.
And then bado acha
Hata
Enda kwa chief muone.
nikwambie Lucky.
ukiweka kiingilio shilingi 100.
Hiyo enda study, ianzie hapo. Enda study, watu wajaze study.
Nunua jezi za
Za hapa mtaani, si zile za nylon. Nunua jazi oriji.
no kajazi ni kajazi, nenda na anzia tu mahali.
Uliona kitu walichoma
Shaba hao ndio wana uwezo wa kupata original.
Lakini it's something good. Hiyo nini inaenda kwa team.
Yeah.
Unajua inaenda kwa team.
Unajua huyu jamaa ambaye anazungumza Rocho, hata akienda ya furaha utapata ameenda kuitazama mechi ya timu yake na amepiga Arsenal, amepiga Man U.
Na jezi ya England.
Sasa timu ita benefit vipi?
Ni ngumu sana.
Na hata timu zenyewe mauzo tu ya hii jezi pia ni scandal. Sio?
Watu wapende mpira, walipe study, ingia study, support.
Halo.
Halo.
Yey.
Shukuru mwenyewe nikiwa hapa Virembe Shinyalu.
Karibu sana.
Umefurahishwa na nini? Namba 10 ama 4?
Mimi ni Sunderland.
Sunderland.
Wewe ni Sunderland.
Ile ilipiga Chelsea.
Yeah.
Mimi ni Sunderland.
Aya.
Watu wa Shinyalu ni wa Sunderland.
Ulichapa Marish.
Tulikuwa Manchester, alafu wakati tuliona mvua inanyeshea hapo ndani tukaona tuhamie Sunderland kujini.
We ni muoga.
Mvua inanyeshea Marish.
Alafu venye matanga imenipata hivi ya ndugu yangu Diplo. Sasa nikaona tu acha tu nikae huko Sunderland.
Okay.
Mkiomba mniombee, niko tu huko, tuone msimu ujao.
Aya, asante sana.
Ai.
Unafikiri mwana Chelsea eh?
Huyo anacheza.
Halo.
Hello, Hassan mwana wali na Eda Arojo Toto na Mescatela.
Karibu sana.
Huyu ni Augustine kutoka Shikumu.
Ndio.
Yes.
Augustine kutoka Shikumu.
Namba 3.
Shikumu namba 3.
Shikumu.
Yeah.
Shikumu ni Kakamega eh? Namba 3 huyo ni Maniu.
Kakamega County. Namba 3.
Sawa.
Alafu hapa Kenya namba 2. Sasa
Sasa we ni 32.
32.
Okay.
32 kweli.
Yeah, ni 32.
3 3 na 2, okay, 23.
Haya 23.
Acha nichambue game kidogo.
Piga shughuli.
Kwanza nashukuru waje Wanandi wachukue hiyo kitu, washachukua.
Watu wa Nandi.
Wanandi wamechukua hiyo kitu, hiyo kikombe. Waje wachukue hivyo.
Hey. Nandi ndio kina nani?
Au ni kina nani hao?
Wanandi tu, Wanandi utachambua tu pole pole, utaangalia kwa kamuzi.
Hey.
Saa
Usiku saa 6 tu tuwe na kamusi.
Utaangalia hata kesho.
Okay.
wajua anasemaje? Anarejelea AP Bomet dhidi ya Ingwe. Yeye ni mwana Ingwe, ana machungu AP Bomet dhidi ya 2 plus 2 equals to 10.
Oh.
Naongelea EPL kwanza.
Endelea.
Wanandi washachukua.
Hey.
Wanandi.
Duko kwa
Hiyo ya
Kadhunzweni.
Kandhuzweni.
kung'ang'ana na Wanandi watakubali.
Acha tusikie Wanandi.
Wacha tumweke anakostahili.
Nandi ni wajirani wangu Kakamega.
Halo.
Yeah.
Halo Kauleni, habari ya usiku.
Niambie. Salama.
Arocho, mambo vipi?
Jeba. Sina raha sana lakini sawa.
Namba 10
Niko area kama bakteria.
na namba 3.
Habari iko safi kabisa.
Mimi kwanza, wacha niseme hivi kwanza,
Sema ikutoke.
nina huzuni kwa kumpoteza Upande wa game ni mwanahabari mzuri.
Naam.
Diblo nimemjua sana
Ndio.
Yes.
akiwa ni rafiki wa Arocho.
Ndio.
Nilimjua wakati mwingine akikuja kutangaza huko Kitale, Cherangani, Taisa.
Ndio.
Taisa, naam.
Sinyerere, huko ni kwetu. Huko sasa tena nimepoteza president wa Twatwa.
Rais ameenda.
Rais ameenda na sisi ni memba. Sasa memba tumebaki bila rais, sijui Arocho achukue pale.
Hakuna uchaguzi.
Tumewacha hivyo.
Arocho akichua utawala wake utakuwa wa kimla, kutakuwa na mapinduzi ya kijeshi.
Lakini tunajua afadhali Arocho anasema ukweli.
Hakuna uchaguzi.
Alafu sasa taarifa hatutakuwa tunapata sana.
Ndio.
Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Amin, amin.
Amina, amina.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mambo na game ya Kenya pale nyuma kidogo.
Amin.
Pale nyuma Wakenya walikuwa wanapenda kuwatch game sana.
Kweli.
Wakati FC ilikuwa inacheza, Harambee Stars ilikuwa inacheza, kuna wachezaji walikuwa kina hawa tu kina Mlama wenyewe. Kulikuwa na heshima fulani, kulikuwa na discipline.
Ndio.
Wacha nitumie neno discipline.
Nidhamu.
Nidhamu ilikuwa ya kiwango cha juu sana.
Ndio.
Kweli.
Lakini nilikuwa napenda game. Ungesikia AFC inacheza, watu walikuwa ilikuwa Great Wall, wanaenda kwa manyumba za watu, wanaenda kuwatch game, wanaenda kusikiza game.
Kweli.
Discipline ilikuwa hadi kwa makocha, hadi kwa players. Sasa ile wakati tulikuwa tumepewa ile morali ya kupenda game ya Kenya. But imefika mahali game ya Kenya imeisha ladha. Hata vijijini kulikuwa na tournaments nyingi sana. Na walikuwa wakati vijijini kulikuwa na tournaments, wanahabari walikuwa wanakuja, wanahabari wa KBC, wanahabari walikuwa wanakuja vijijini, wakuja kutangaza mpira, wakipea wachezaji zawadi, wachezaji wale wameperform vizuri. Hicho kitu kilikuwa kinatupea morali.
Yes.
Lakini saa hii kwa mpira wetu wa Kenya hakuna discipline, hakuna ile ladha ya mpira. Sasa kama radio, unajua nimesikia fans wengi wenye wanapiga simu wanalalamikia hii kitu ya hatutangaziwi mpira wa Kenya, hatuoni kwa maruninga.
Peperushi.
Lakini unaona ile ya za juu, sisi wa Kenya karibu wote majezi za jezi za Arsenal, jezi za Man U, jezi za Chelsea, hizo zimetawala, ni kana kwamba hizo timu ziko Kenya. Hatujui watafanya aje pale penye tumefika ndio watu wakuje tupende tena game. Mimi napenda game ya Kenya, lakini huwezi kunipata kwa uwanja wa Kenya.
Haya.
Tuna
Sababu moja ni hii. Mnaweza kuwa kwa uwanja kama kwa mfano hii imekuwa gani yenye tumekuwa tunacheza na Morocco, hiyo mpira hiyo ilikuwa
Chan.
Ilikuwa African Nations Championship.
hiyo CHAN imefanyika hapa Kenya na Uganda. Mpira ilikuwa inachezwa mzuri, ndio Wakenya wanapenda mpira. Lakini sasa uwanja ikisema sisi Wakenya hatuna heshima, tunapanda mpaka juu ya tunavunja, tunaingia kwa uwanja. Unaona kitu kama hiyo, mtu ataenda aje kwa uwanja kuona kuwatch game, at least anakuwa ako na amani. Vita inaweza amka saa yoyote.
Haya.
Na kama sasa kama mtu asiniharakishe, credit ni yangu. Kama mtu kama kocha,
Kuna matangazo huku inabidi tuyafyatue dadangu.
Tunaenda kwa maduka.
dakika moja kauleni.
30 seconds.
Kocha kama ameona kitu inakuwa kama kocha wa Uingereza wanafanya, kama kuna makosa imefanyika kwa uwanja, si apige tu kelele, apewe yellow card, aende akae chini badala ya kutoka kuongea mbaya nje. Si amalizane tu na hapo.
Sawa.
Cha mwisho, congratulations Arsenal. Lakini sisi kama Sali wa Kajiado County,
Umesema unaitwa nani? Owe, awe ni mwana Man United.
Shabiki wetu.
mimi ni mwana Man U, watu kama Chelsea kuwasaidia ni ngumu.
We ongelelea vitu zenyu bwana.
Tulijaribu kusaidia Chelsea, hawakupenda.
Okay, pole.
Katela, good night.
Good night, my lady.
Mbona
Arocho, omboleza polepole, tunaumia, hata mimi ninaumia.
Hamna shida.
na mbona umwambii kwa Landa good night?
Kauleni tufunze Kiswahili sanifu.